EXCLUSIVE za Imelda Mtema.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, ni wakati mwingine tunakutana kwenye EXCLUSIVE za Imelda Mtema, na leo tunaye mwigizaji, tunaweza kusema ni mwigizaji mkongwe, lakini bado anaendelea kufanya vizuri kwenye tasnia ya filamu hapa Bongo. Mimi namzungumzia Chuchu Hansy, na watu wengi wanamfahamu Chuchu Hansy, wanamjua kutokana na nyanja mbalimbali, kutangia kwenye umisi mpaka akaingia kwenye uigizaji na mambo mengine. Niko naye hapa, tutaenda kufanya naye mahojiano mawili matatu na tutaulizana maswali na maswali mazuri kabisa ambayo naamini wewe mpenzi mtazamaji utaweza kufahamu vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Motel. Twende tukapate moja mbili mimi na Chuchu Hansy. Mambo vipi, hali?
Poa. Safi.
Unaendeleaje kwanza?
Ah, mi si jambo.
Chuchu Hansy, toka nakujua na kufahamu ni miaka mingi kwa kweli, lakini bado muonekano ule ule, na hapo ukiangalia una watoto wangapi vile?
Sasa hivi nina watoto wengi pamoja na dadangu.
Aha. Wako sasa wako.
Wangu watatu, dadangu wawili, kwa hiyo watano.
Aha. Kwanza pole na matatizo, maana tangu kipindi umepata matatizo ya dada yako hatujawahi kuzungumza hasa kwa mbele ya kamera. Pole sana.
Asante.
Historia nyuma, nyinyi mlikuwa wawili kwenye we na wanawake wawili nafikiri, sijajua huko mbele au kuna mwanamke mwingine.
Hapana. Tumezaliwa wanne, wanaume wawili, wanawake wawili.
Kwa sasa hivi mmebaki wangapi baada ya dada kutangulia mbele yake?
Nimebaki mimi mwenyewe.
Kwa hiyo kati ya watatu wote umebaki peke yako.
Kwa sababu nilivyokuwa nina mimba ya Jadi, alikufa kakaangu wa kwanza, alafu ndo akafa dada yangu, na mwaka huu ulivyokuwa unaingia akafariki kakaangu. Kwa hiyo
Ina maana ulipata misiba miwili ndani ya kipindi kifupi.
wamepishana mwaka.
Wame?
Wamepishana mwaka.
Pole sana. Haya, na hapo hapo kuhusiana na msiba, maana nimeona juzi, naona watu kwenye mtandao fulani wa kijamii walikutoa huko umevaa gauni huko kwenye baby shower ya Paula, lakini watu wakaanza kushambulia, wewe umefiwa, sijui unaacha mgongo wazi hivi na hivi. Kwenye hilo unalizungumziaje? Maana inawezekana watu hawajui, labda ulifiwa muda mrefu na hilo ilikuwa ni wakati wa kwenda kuendelea na maisha mengine.
Kwanza tangia afe dada yangu kwa sababu ikifika mwezi wa 6 tarehe 15 anafikisha miaka 2, na kaka yangu alifariki mwaka huu, mwaka mpya, siku ya mwaka mpya. Kwa hiyo ilikuwa ni muda, japokuwa mimi binafsi mwenyewe naona kitu kila siku naona kama ni kesho. Kwa hiyo hata familia, watu wangu wa karibu walikuwa wanashauri Chuchu toka, jichanganye na watu, kwa sababu kama mtu ukiwa na mimi karibu unajua jinsi gani ambayo unapitia. Yaani Mungu anisamee, lakini inakuwa inanichukua muda sana kushukuru Mungu. Yaani kwamba ile, sawa, yani kuamini, yani mimi na kitu kama siamini, especially dada yangu kwa sababu alikuwa kama pacha wangu. Wewe unajua Imelda. So yeah, ile event ni event yangu ya kwanza kutoka tangia nipate hiyo matatizo. Na I don't know, mimi nimekulia maisha hayo, yani hivyo, yani kwamba unafanya unachojisikia, na mimi nimevaa, nilijisikia kuvaa simple, yani pale nimeamua kuvaa simple. Yeah, na nilikuwa comfortable mimi mwenyewe binafsi. So kwa sababu ni mtu ambaye ni maarufu na watu wanaongea na kuna watu majaji wapo, miungu watu wa Insta, kwa hiyo mimi nimechukulia kawaida tu. Yes.
Na kuna wengine wakajiuliza, wanasema ametokaje nyumbani na wakati Ray yupo anamuona ameacha mgongo wazi.
Ray huwa hanaga neno kwenye mavazi. Yaani bora aone yeye umependeza, umevaa na wewe uko comfortable mwenyewe na nguo yako basi. Yeah.
Na pia Chuchu, mna Jaden naona amekuwa mkubwa sana kiukweli, na tuseme tunamshukuru Mungu, Jaden ni copy kabisa ya Ray. Kwanza kwenye hili wewe kama wewe unajisikiaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniletea Jaden, na naamini kila kitu Mwenyezi Mungu huwa anapanga. Kwa hiyo naamini kwamba Mungu alipanga mimi nizae na Ray. Yaani Mungu alinipangia maisha ambayo kwamba nizae na Ray hivyo, na Ni wa prove what wrong kwamba Mungu yupo, wao sio majaji kwamba wanajua Ray ni tasa, Ray hazai, vitu kama hivyo. Kwa Mungu tu amenitunuku kwamba ipitie kwangu mimi kwa prove what wrong. Unaona kama Jaden kama hivyo mwenyewe amefanana na babake, na sasa hivi anavyozidi kukua ndo kabisa. Sasa miaka 7 sasa hivi Jaden.
Kwenye hili we na Ray mnalichukuliaje kuona mtoto, yani mtoto yule ni kopi kabisa ya Ray, kama mfano unamchukua Ray akiwa mdogo anakuwa.
Mimi nimeshukuru kwa sababu kiukweli nilipitia kipindi kigumu sana nilipokuwa na mimba ya Jaden. Maneno yalikuwa mengi sana. Mama yake Ray aliambiwa maneno mengi sana, walimkalisha familia ya Ray tamaa. Kwa hiyo yani mimba yangu ilikuwa na tension upande wa familia. Sema tu mimi siwajua, sio mtu wa kuonyesha vitu vyangu ile sana. Kwa hiyo lakini huku ndani kwenye familia alikuwa na pressure. Lakini sasa kwa sababu mimi nilikuwa najua ukweli, siku nani chochote, ila nilisali tu kumwomba Mungu kwamba Mungu anijibie hilo kitu.
Walikuwa na pressure ya nini na kwa nini yani waende kumwambia mama Ray maneno? Yani walikuwa wanahisi nini?
Kutokana na watu waliosema kwamba Ray hazai, Ray ana kizazi, vitu kama hivyo. Sasa unajua wazazi, unajua mzazi maneno wanasikia kwa mtu, mwanao hazae, mwanao ile mimba akasingiziwa, mwanao sijui kazaa na rafiki yake Ray. Yaani maneno yalikuwa mengi, na nilivyozaa mtoto alikuwa kama mzungu. Kwa hiyo ndo, yani ndo kabisa. Lakini ndani ya siku 40 mtoto akabadilika. Ya, kwa hiyo akasema, mama mtu akasema, mtoto mbona anafanana sasa na babake Ray? Mtoto mzee kigosi kabisa ni hivyo. Kwa sasa na jinsi anavyokuwa, yani ndo kabisa, yani ndo kabisa. Kwa upande wa Ray yeye, ni furaha yake kila siku kwa kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu, anafurahi sana. Yaani anafurahi, yani bado anaendelea, unajua ni mtoto wake, si kama hivyo mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo anajifunza vitu lakini anakuwa na furaha.
Na kwenye hili sasa, Chuchu, kwa Ray, wewe ndo mwanamke pekee uliweza kumpatia mtoto. Haijalishi kwa alipita na watu wangapi, lakini wewe pekee ndo umeweza kumpa mtoto. Kwenye hili sasa wewe na Ray, sijui tujui mipango yenu, lakini hamjaona kwamba hii sasa ndio Jaden ndo muda sasa nyinyi wa kuwaweka watu wazi na kuweza kufunga ndoa, yani ile ya kihalali kati ya mke na mume, au ilishafungwa nyuma?
Hilo siwezi kulizungumzia, libaki tu hivyo hivyo. Libaki tu hivyo kwanza.
Kwa nini? Mbona ni rahisi?
Nadhani bado muda sahihi wa kuliongelea kiundani.
Au labda mambo yalishafanyika chini chini huko, sisi ambao watu wa mitandao wanaosubiri mavitu vitu hawajui kinachoendelea nyuma ya pazia.
Ndio nasema siwezi kuliongelea chochote kwa sasa. Ila wewe utakuwa mtu wa kwanza kujua. Hapo nitakapotaka kuongea.
Aha, nitakuwa mtu wa kwanza. Haya, Chuchu, tunajua kabisa kwamba una binti mkubwa kweli kweli, yani binti mkubwa na si mkubwa tu, ni binti mrembo. Na ukiangalia umekuwa tofauti kabisa kabisa kabisa, hata na sasa hivi watu wengi wanajivuna sana unapokuwa na mtoto wa kike ambaye mnalingana, kwa sababu najua nani Fariha najua mmelingana, inawezekana hata amekupita, yani mlivo. Sasa hivi ndio ingekuwa muda wa kujidai kwenye mitandao ya kijamii kama hivyo wanavyofanya watu wengine. Wewe kwa nini umekuwa tofauti?
Nimemkuza jinsi mimi nilivyolelewa, cha kwanza. Alafu cha pili, jinsi anavyokuwa na jinsi nilivyomlea, hapendi sana mitandaoni. Hana interest, sijui niseme. Unajua pia mtoto ana kile kitu ambacho anapenda, yani sio mtu wa hivyo. Kwa sababu hata kuigiza amefika, kuna nilimwambia kuna project tufanya, mimi naona kama sina interest tena kuigiza. Kwa hiyo ana focus zake mwenyewe tofauti kabisa. Kwa hiyo unajua amefika mtoto anapojielewa inabidi kitu ambacho ana feel.
Binti unaishi naye?
Hapana. Siishi naye muda mrefu sana.
Tuje kwenye kazi sasa ambazo unafanya. Nafikiri kuna kazi ya kwanza ulifanya, ilikuwa ni nani, ikoje na vipi, imejipanga vipi, inaendelea vipi?
Beki tatu ilishaisha, tukaja nikafanya nyingine inaitwa Jeraha, ambao nilifanya na Ray, kina Tea, kina Singo Mtambalike, Mariam Ismaili na wengi tu, mpaka na Denzel mtoto wangu. Nayo pia ni project ambayo imeshaisha, kwa hiyo ya najipanga kwa project mpya.
Haya, naomba sasa tuendelee hasa nje ya vitu vyote, sanaa na nini. Chuchu, najua lazima maisha yaendelee na kuna vitu vinaendelea. Hebu niambie nini ambacho kinaendelea nyuma kabisa ya sanaa na kila kitu ambacho unacho.
Kiukweli nilikuwa nina biashara, lakini Miaka hii miwili nimepitia hivyo, nilikuwa nauguza, unajua. Kwa hiyo vitu vinahitaji usimamizi. Kwa hiyo nilishindwa kiukweli, nikasimama, nika stop kwanza, nika focus na kuuguza kwa sababu naweza kusema ni kitu ambacho sija experience katika maisha yangu. Kwa alirudi nikawa, lakini sasa alivyorudi ni kama unajua mtoto akishakuwa mtoto ambaye mnafanya kazi, mshafanya kazi. Kwa hiyo akirudi tunaongea anapohitaji msaada, kitu ambacho naweza, lakini yani siko ile serious naye kama vile zamani. Yes, hapa.
Na hiyo kutoka kwako kwenda kwa Shilole kulikuwa haijakuletea mfarakano wote kati ya wewe na Shilole?
Hapana, mimi na Shilole tunapendana sana. Mimi na Shilole. Ah, sana, hamna. Na haiwezi kutokea.
Wakati unauguza dada kipindi kile mpaka unaenda Tanga na mama maskini, Mungu amrehemu dada alivyotangulia mbele yake, kuna mtu akatoa kitu kwenye mtandao wa kijamii akisema Chuchu sasa hivi naye yuko hoi anaumwa na kama hayuko sawa, yani kama amechanganyikiwa. Hii ni wakati kweli uliupitia?
Baada ya dadangu kufariki nilipita kwa kipindi kigumu sana. Ndio nakwambia nilistop kila kitu ambacho nakijua cha Chuchu kilisimama. Kwa kama vile ambao nilianza upya. Yaani akili ilikuwa nashindwa ni kufocus, yani nashindwa. Nilipitia kipindi kigumu sana ambacho sijawahi kuki-experience, sijawahi kukifikiria katika maisha kama kitatokea. Yes. Kwa hiyo hata sasa hivi yenyewe najitahidi kwamba mwisho wa siku mimi ni mama na kama hivyo nimeachiwa watoto na maisha yatakiwa yaende, na pia kuna Mwenyezi Mungu naye amempenda zaidi hivyo. Lakini kwa sababu unajua mimi dada yangu ni mtu ambaye nilikuwa na share naye vitu vingi sana. Ni kama alikuwa na play part nyingi sana kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu nikiandaa mimi si ndo mhasibu. Ni yani unajua ni mtu wa karibu kwenye ushauri, kwenye matatizo yangu binafsi, yeye alikuwa ni mshauri wangu. Yani kama pacha yangu, atakapoonekana yeye mbele mimi niko nyuma. So ile kitu yani, afu mazingira, si unajua maisha ni haya haya, jiji ni hili hili. Kwa hiyo nikipita hapa nakumbuka hapa nilikuwa na dadangu hivi, hapo nilikuwa nafanya hivi. Kuna muda namuhitaji, nahitaji kabisa kuongea naye, yani ile naona sina mtu wa kumwambia, unajua sijawahi kuwa na mtu wa karibu sana. Kwa hiyo kuna muda namuhitaji kabisa alafu nashindwa, kwa hiyo najikuta nalia nifenyeje. Kwa hiyo mpaka saa nyingine nakuwa nasababishia kwamba naweza kaandika status na hisi labda nitapata ile relief. Kwa hiyo kitu yani sijui hata nielezee vipi hivyo. Kwa hiyo najikuta labda naandika kitu na hisi labda vile hichi. Kwa watu wengine wakwambia pole kidogo, napata ile relief, Chuchu hivi, omba dua, fanya hichi, fanya hichi, swali.
Kwa sababu pia ni mtu ambaye mlikuwa mnasema mlikuwa kama mapacha, mlikuwa mnaelezana vitu vingi.
Yeah, yani unakuwa nasaidia sehemu nyingi, sio kwenye kazi zangu, sio kwenye mahusiano yangu, sio kwenye maisha yangu binafsi. Kwa hiyo yani kama mguu wangu wa pili naweza nikasema.
Na Chuchu hasa, unajua watu wengi wanaweza kuchukia tofauti, labda Chuchu ni hasa wewe yani ni kabila gani? Ni Mwarabu? Ni nani? Watu wanashinda kwa Chuchu mzungu nini?
Mimi nimechanganya. Mamangu ni Mswitzerland, babangu ni mtu wa Tanga, ni Mgunya huko. Kwa hiyo na Uswahili, kuna uzungu kidogo, kuna Wahindi kidogo. Yani tumechanganya.
Windi unatoka wapi?
Umamani huko tumechanganya. Si unajua kama hivi mtu anazaa mtoto huyu na baba huyu na baba huyu, wote ni ndugu tayari, tumbo umetoka tumbo moja. Kwa hiyo tumechanganya kabila nyingi.
Ya mambo ya filamu, ya uigizaji, mambo ya sanaa. Yaani kuna wasanii ambao wamechupukia ambao leo hii ukimuuliza mtoto atakwambia wasanii wapi. Zamani mlioihangaikia sanaa unaichukuliaje?
Ukubwa ni hekima. Umeelewa? Kwa hiyo mtu ukishakuwa mkubwa, kwa sababu hata mimi mpaka nimeamua kuwa msanii tayari nina role model kwa namwangalia. Kwa kuna mtu kanivutia, napenda anavyoigiza labda Nora, umeelewa? Kwa hiyo nakuwa na mimi napenda na kile kitu kipaji changu hivyo. Kwa hiyo naamini hata wao kama kuna msanii yote mpya anaongea hivyo, ndio inabidi pale utumie ukubwa tu, afu uweke huo hekima. Lakini I believe kila mtu ana testi yake, hata wape wana testi yao na sisi tuna testi yetu. Au mimi niko wapi, katikati au zamani? Maana mwenyewe kuna watu nimewakuta. Kwa hiyo ya nadhani kila msanii ana test.
Na yani ndio maana mtu anapenda Chuchu anavyoigiza, napenda fulani anavyoigiza, napenda fulani anavyoigiza. Hivyo kwa mimi hicho ndo ninachokiamini. Kwa hata hii hawa sasa hivi kama wanakaza wanafanya vizuri, tunaona wanaona kuwa perform vizuri na wana test na wana mashabiki wao, lakini
Kwenye filamu ambayo ulichezaga ya Roho Sita, ni filamu ambayo inazungumzia mambo fulani ya kijini jini hivi. Na ukasema kuna kipindi kama iliwahi kukuletea matatizo, ukayazungumzia.
Kipindi cha Roho Sita na trend kiukweli nilikuwa naogopa sana na watoto. Yaani walikuwa wananipenda, afu kuna muda huo wananiogopa, naweza nikapita hivi Roho Sita nini nini, yani hivyo unajua watoto. Alafu kipindi kile hamna nani, zipo za kutisha, lakini mimi nilikuja kitofauti kidogo kama unakumbuka. Yaani ilikuwa ki vampire vampire, sio zile za kuweka makucha, sio ilikuwa za effect ambazo unafanya kwenye editing. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kipya. Kwa hiyo ilinisumbua, na kuna wengine wanakuambia Chuchu mimi ni kwangu hata nikipost zile clip za zamani za ambazo zinahusu Roho Sita, mtu anakuambia Chuchu mimi kwangu nilikuwa naogopa nyumba nikaa peke yangu, naona kama unanitokea hivyo. Lakini imeenda, watu sasa hivi wameelewa, watu sasa hivi wanaelewa zaidi, nadhani wanajua vitu vingi. Kwa hiyo wanajua tu kwamba yule alikuwa anawakilisha ni kazi tu, lakini sio jini au kitu kingine.
Tunaenda kufunga interview yetu, lakini nilikuwa natamani kweli sana kuuliza hili swali, lakini hili swali lazima nitaliweka mwisho mwisho. Kuna kipindi hapa cha nyuma, sio muda mrefu sana Chuchu, kuna kama skendo fulani hivi ulivaa, na hiyo skendo ikaonesha kama basi kuna kuelekea kuvunja uhusiano wenu wa kimapenzi labda kati ya wewe na Ray. Baada ya mtu kujitokeza, sikumbuki vizuri, lakini alisema Chuchu ananitongoza. Hii ikoje?
Nisingependa kuizungumzia sana, ila ni kitu ambacho sikupendezwa nacho, kwa sababu unajua unapomkuta mtu kwenye career yake amejiheshimu, ametafuta jinsi ya staili yake, umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa kuna vitu ambavyo uheshimu, lakini pia ukishakuwa mtu maarufu ni kama jalala, mataka ya aina yote yanatupiwa hapo. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi ku experience hicho kitu. Ile ndio experience yangu mara kwanza, na ndio maana nikafuata sheria zenyewe, umeelewa? Sikuweza nadhani sikujibu chochote kama unakumbuka, na ndio maana nasema sipendi kuliongelea, lakini ni kitu ambacho kilinikwaza sana. Ni kitu ambacho kilinikwaza kwa sababu kuna watu naamini wananiheshimu, kuna watu naamini mimi ni role model wao na naangalia kwa jicho la tatu. Kwa hiyo picha nzuri kwangu, lakini ndio hivyo.
Na watu wakashangaa baada ya vurugu zote Ray akakupost na tena akakusifia mama watoto.
Jua kwenye sijui nisemeje, lakini kwenye ukiweka sijui unasemaje ile, kuna kauli fulani sasa sijui ukiweka uchafu na maji, uchafu unajitenga hivyo. Ray, kwa sababu uzuri kwamba Ray alikuwa kwenye production, kwa hiyo Ray alikuwa anajua ukweli. Alafu sijui nisemeje, I don't know. Ni kwamba tu yani ukweli ulikuwa unajulikana, kwa hiyo haikuwa na sababu eti kwamba mimi ya kugombana kwa sababu ya hivyo.
Kumbe maisha yenu yaliendelea vizuri kabisa.
Kwa sababu yani Imelda hata wewe ulikaa
Mimi sinaweza nisiamini, lakini kuna yule pale anaweza asielewe.
kwa mtu wa karibu utamjua Chuchu ni mtu aina gani, of course. Yani ukishakuwa karibu na Chuchu utajua. Kwa hiyo yani hata kwa mfano mimi rafiki yangu pete na kidole, alafu imetokea kitu kama hicho au kitu chochote chochote ambacho kinahusu mimi ambacho wewe unaweza ukasema kweli sawa kuna hiyo inatokea mimi, lakini Chuchu kufikia kwenye unajua ile hivyo. Yes. Kwa hiyo hamna.
Nikushukuru sana, na pia tuishukuru basi hata saluni iliyotupa venue hapa ikatupa tupa na vilipstiki, ikatupaka na wanja, mambo yakaenda vizuri. Na hakika watu wanavutia, wewe unavutia kweli kweli. Ni wapi hapa?
Hapa bwana ni maeneo ya karibia na Mwananyamala hospitali, panaitwa First Impression. Ni saluni nzuri, ni saluni mpya kabisa, ina huduma nzuri tu nyingi. Kwa hiyo ningewaambia watu waje jamani, kila mtu chimbo lake. Hili ni chimbo langu mimi kama unavyoniona, muonekano kila kitu. Nywele unaweza ukaja hapa una kipilipili ukajikuta umevalishwa wigi ghafla.
Kumbe mpaka na nywele ni hapa hapa.
Nywele kila kitu leo ni hapa.
Mimi Mimi naomba nikushukuru sana Chuchu na ubarikiwe.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na wakati mzuri sana kati ya mimi na Chuchu, na tumeongea yale ambayo tumeweza kuyaongea na amejibu yale ambayo ameweza kuyajibu, ila sina shaka naamini kabisa umeridhika na kiu basi umeikata. Basi mimi nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Motel. Endelea kutizama Global TV, endelea kusikiliza na kutizama interview za Imelda Mtema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.